Lakini kuna wale wa Kiharu bado nao pia kidogo hawajaelewa mbunge yu wapi, yuko salama, yukoje na hali kadhalika. Ndio maana Victor Kinuthia ameenda katika eneobunge la Kiharu kuweza kupata maoni ya wananchi kuhusiana na kile ambacho kinamzunguka mbunge. Kumbuka pamekuwa na sintofahamu kidogo ya vurugu zilizokushuhudiwa kanisani jana, ikawa kidogo Mungu niponye hapa katika nje ya afisi za Royal Media Services, lakini asubuhi ya leo kuna tetesi kwamba bado anatafutwa na hali kadhalika. Victor, kwanza tuweze kueleza kwamba habari hizi katika eneobunge la Kiharu zipo na mashiko kwamba mbunge wa eneo hilo bado anasakwa na maafisa wa polisi.
Naam, shukran Rashid, na kama ulivyosema tuko katika mji wa Murang'a ambapo wafuasi pamoja na wakazi wa Kiharu ambao unaona nyuma yangu wanaendelea kukashifu vikali kisa cha hapo jana ambacho kilifanyika katika kanisa la Katoliki la Gitoi, eneo bunge la Kiharu, ambapo mbunge wa eneo hili ambaye anajulikana ni Watangatanga alivurugushana na wabunge wakiongozwa na Maina Kamanda ambaye ni mbunge ambaye anaongoza viongozi wa Kieleweke. Na hapo jana tukaona maafisa wa polisi walikuwa wanataka kumsaka ama kumtia baroni mbunge wa eneo bunge la Kiharu, lakini wafuasi wake wakakataa atiwe baroni. Na bila kupoteza wakati, nataka tuzungumze moja kwa moja na baadhi ya wafuasi wake pamoja na wakazi wa Kiharu ndio watuelezee tukio la hapo jana mmelichukulia vipi. Anza kwa majina yako.
Okay, asante. Mimi naitwa Kamau Mutuota. Mimi ni mkazi wa hapa Kiharu. Kwa hivyo siongei kama ati supporter wa Ndindi ama nini. Lakini tunaheshimu mbunge wetu wa Kiharu. Sasa sisi we welcome visitors wenye wanakuja hapa Murang'a. Lakini ile tukio ilifanyika pale Gitoi jana, nataka kuelezea Wakenya kwa ukweli, Maina Kamanda hakuwa amekuja kwa harambee. Yeye akikuja alikuwa anajua anakuja function ya harambee na kanisa ilikuwa inafanya harambee, lakini alikuwa na nia. Na nia yake alianza mapema sana. Wakati Ndindi alikataa kumfuata, na tunajua amemfuatilia sana kumwambia amjoin wakuwe pamoja na yeye kwa hiyo timu ya Kieleweke, lakini Ndindi akakataa. Wamekuwa wakitafuta nafasi ili watafika Kiharu kwenye Ndindi ambaye ndiye kiongozi wa Tagataga, na hiyo tunasema mwenye anafuata Uhuru na Ruto. Kama Ndindi anakosea, ile kosa anafanya ni kufuata ile agizo ya rais kwamba tuko na serikali ya Jubilee, ile kiongozi wake ni Uhuru Kenyatta na mdogo wake naibu wake ni William Ruto. Tunakasifu Maina Kamanda sana kwa sababu vile walikuwa wamepanga, vile alikuwa amefanya hapo beleni, vyenye anasema alikuwa amefanya wale wa bunge introduction. Alikuwa anataka kujua kwa sababu hii ni eneo bunge ya Kiharu na kwenye Tagataga imetoka, Ndindi Nyoro ametoka, hii hewa iko namna gani? Na ndio sasa alikuwa amefanya introduction, ndio sasa wakati wa kufanya harambee awape nafasi waongee ile siasa yote wanataka. Lakini tunataka kusema na tuambie Wakenya mali kote wako ile maneno juu tumefuatilia Sabana season wenye wameongea hapo beleni. Hao ni MCAs wenye walikuwa wamelipwa na Maina Kamanda, na tunajua hivyo, na alikuwa mzidikize kama sio kulipwa. Kama huyo Waishagati alikuwa anakuja kufanya nini Murang'a? Tunataka kuambia Kieleweke mahali iko, tufanye siasa ya heshima na tu. Maina Kamanda yeye alikuwa amesema kuna uwezekano Ndindi Nyoro anaweza shikwa, na hiyo tunaona kwa njia gani inawezekanaje? Hata county commissioner alikuwa amezindikiza na askari zaidi ya 100, watu wa Kieleweke, na Ndindi Nyoro alikuwa peke yake. Tunajua kuna uvumi ati Ndindi Nyoro atashikwa, lakini tunataka kuwaambia Ndindi Nyoro akishikwa tukue na shero za kutosha sisi zote watu wa Kiharu tuchoze huko. Yeah.
Na labda tuzungumze na mwenyeji mwingine kwa ufupi, alafu tumalizie naye.
Mimi kwa majina naitwa Johnson Maina Kalicha na mimi ni mkaaji wa Kiharu. Mimi kitu ile nataka kusema ni moja. Uchaguzi tulifanya na uchaguzi imeisha. Kama mimi unaona nimesimama hapa wakati wa uchaguzi sikuwa nachagua Ndindi, nilikuwa na candidate wangu. Lakini juu demokrasia ni yule mtu ameshinda afuatwe, sisi sote tuko nyuma ya Ndindi. Lakini shida ile iko ni watu wengine wameshindwa na akina Jaguar na wengine wamefikiria huku juu ni Gicagi ile wanaita Boshoine, sasa watakuja huku kukanyagia sisi huku. Na hatutaki hiyo. Na tena Maina Manda ni mtu amefikisha miaka ile inaitwa miaka. He is at expiry date. Yeah. Anakuja kuleta mambo ya expiry hapa, na hiyo kitu hatutaki tena. Mambo tuliambiwa na Uhuru Kenyatta, hiyo tumeshika na tuwezi ashiria juu sisi sio conmen. Sisi tuliambiwa na Uhuru vizuri sana, yeye 10, Uhuru 10 na yule mwingine ni mwenda wazimu. Haja kuta kutuambia ati huyu sio 10 na haja kuja atatuambia yule amepona. Kwa hivyo hiyo ndio nimeshikilia. Na ikiwa kuna watu wengine conmen, sisi si conmen, tunajua ni Uhuru 10 amalize, Ruto 10 amalize, mambo hiyo ingine hatutaki. Asanteni sana.
Tukimalizia mwisho kabisa, tueleze hisia zako.
Asanteni sana. Kwanza ningependa kushukuru Royal Media Services kwa ile ulinzi walipatia Mheshimiwa Ndindi Nyoro wakati alikuwa ameenda huko Inooro. Kitu ya pili ningetaka kueleza Wakenya ya kwamba hii handshake imekuja kuleta dictatorship. Hii ni kitu ilikuwa ya kumaliza sasa ile democracy ilikuwa. Sasa tunataka kurudishwa ile enzi ya KANU. Sasa yenye mwenye mtu tulikuwa tunatumia government machineries ku intimidate Kenyans and leaders. Now they want to use handshake to kill opposition so that they can take charge. So I would like to thank Royal Media Services for the services they are giving us to make Kenyans aware that we are going back to those days of KANU regime.
Asante, asante. Na kutoka hapa tutaweza kutafutana na mbunge wa eneo hili Ndindi Nyoro, ambaye mpaka sasa wafuasi wake wanasema kwamba anasakwa na maafisa wa polisi, na yeye anasema ataendelea na kazi yake ya miradi hapa eneo bunge la Kiharu, na tutakuwa tunaweza kumtafuta ndio atuelezee kama atajipeleka katika kituo cha polisi ama atagojea kushikwa. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa mji wa Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.